Ifahamu nchi ya Ugiriki, mama wa nchi zote za Ulaya, na pia ni moja kati ya nchi za kale sana duniani. Mwandaji wa makala hii anaitwa Comrade Yaki, na kwenye microphone ni Anas Hamad Volda bin Baijuka. Nchi ya Ugiriki inapatikana upande wa kusini mashariki mwa bara la Ulaya. Nchi hii inapakana na nchi ya Albania, Macedonia Kaskazini, Uturuki na Bulgaria, na pia imepakana na bahari ya Mediterania. Nchi ya Ugiriki ilipata uhuru wake mwaka 1821 kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2017. Ina watu milioni 10. Mji mkuu wa nchi hii unaitwa Athens, na asilimia kubwa ya ardhi ya nchi hii ni milima. Lakini pia kauli mbiu ya nchi hii ni uhuru au umauti. Ugiriki ndiyo nchi ya kwanza kuanzisha mfumo wa demokrasia kwa kuruhusu watu kupiga kura. Mfumo huo ulianzishwa tokea karne ya 5, watu kuweza kuchagua viongozi. Japokuwa mfumo huu uliruhusu watu wachache sana ambao ni lazima awe mwanaume na awe ni mtu mzima. Kwa hiyo wanawake, watumwa na wageni hawakuruhusiwa kupiga kura. Lugha ya Kigiriki ndiyo lugha kongwe zaidi duniani inayoandikwa, ambayo bado inatumika. Ni kweli huwezi kuzitaja lugha kongwe duniani bila kuitaja lugha ya Kigiriki. Lugha hii imetumika zaidi ya miaka 5,000 iliyopita, lakini bado inatumika hadi leo katika maandishi. Jina halisi la Ugiriki ni Uyunani. Kwa hiyo Ugiriki siyo jina halisi la nchi ya Ugiriki. Michezo ya Olimpiki ilianzia huko nchini Ugiriki. Watalii ambao wanatembelea nchi ya Ugiriki kwa mwaka ni wengi sana kuliko raia wenyewe. Raia wa Ugiriki ni milioni 10 tu, lakini kwa mwaka wanapokea watalii milioni 16. Twende mbele. Raia wa Ugiriki ni lazima kupiga kura na wala sio hiari kama huku kwetu Afrika. Ugiriki ni miongoni mwa nchi ambazo zinazalisha mafuta ya mzaituni kwa wingi sana. Na tena kuna mizaituni iliyopandwa tokea karne ya 13 hadi leo bado inatumika kuzalisha mafuta. Mji mkuu wa Ugiriki ndiyo mji mkongwe zaidi Ulaya. Ulianza kukaliwa na watu miaka 7,000 iliyopita na ndiyo kitovu cha ustaarabu wa Ulaya, siasa, falsafa, michezo, hesabu, fasihi, historia na nadharia mbalimbali. Ugiriki ina visiwa zaidi ya 2,000, lakini ni visiwa 170 tu ndiyo vinakaliwa na watu. Hadi kufikia miaka ya 1990, bado mpinzani mkubwa wa nchi ya Ugiriki alikuwa ni Uturuki. Nchi hizi zilikuwa kwenye maelewano mabaya kwa miaka mingi sana. Mwaka 1999 kulitokea tetemeko la ardhi na nchi hizi mbili zikasaidiana, na hapo ndipo uhusiano wa nchi hizi mbili ukaimarika tena. Jambo lingine pia, ukiwa Ugiriki usimsalimie mtu kwa kumpungia mkono halafu kiganja ukiwa umekichanua. Hiyo ni ishara ya matusi hiyo. Bali kunja mkono wako halafu hapo ndipo unaweza kumpungia mtu. Kama ulikuwa hujui, Ugiriki ilishawahi kuitawala Ufaransa, Urusi na Uturuki pia. Alexander the Great, yani Alexander mashuhuri, ndiyo kiongozi wa kwanza wa Kigiriki kuweka sura yake kwenye sarafu ya Ugiriki. Kabla ya hapo waliweka sura ya miungu yao. Nchi ya Ugiriki ndiyo ina kiwango kidogo sana cha talaka huko barani Ulaya, lakini pia ndiyo nchi ambayo ina kiwango kikubwa sana cha utoaji mimba kwa bara la Ulaya. 10% ya Wagiriki hawana ajira, hata kama umepiga kitabu kiasi gani, basi kupata ajira inakuwa ni ngumu sana. Na pia asilimia 7 ya marumaru duniani kote inatokea Ugiriki. Lakini hadi mwaka 1950 ni asilimia 30 tu ya Wagiriki ndiyo waliokuwa wamesoma. Lakini kwa sasa ni asilimia 95 ya Wagiriki wamesoma. Aisee, yani maisha yanatembea kweli kweli. Mpira wa miguu ndiyo mchezo wa taifa katika nchi ya Ugiriki. Lakini pia Ugiriki ndiyo nchi ya kwanza kutengeneza majalala ya manispaa. Mambo hayo yalifanyika miaka 500 kabla ya kuzaliwa Yesu Kristo. Hapo ndipo unaweza kuniamini kwamba Ugiriki ni moja kati ya nchi za kale zaidi duniani. Na hayo ni mambo machache tu ambayo yanahusu taifa la Ugiriki. Imeandikwa na Comrade Yaki na kwenye microphone ni Anas Hamad Volda bin Baijuka. Tukutane wakati mwingine. Asante.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.